Al Ahly ametuzoea sana, ametuzoea sana, na siku zote ukicheka sana na kima basi unavua mabua. Kwa hiyo hatuwezi kucheka tena na kima, ndio maana unaona na ufalme wa Al Ahly havunji timu yoyote ile, kila mtu atakayocheza naye ataadhirika tu. Ndio maana umeona watu wengine walimtaka, lakini mwisho wa siku akasema hatukuamua. Ile inakuwa kama ngedere. Sisi unaotuona, ndio maana unaiona hii jezi, hii jezi unaiona Simba Al Ahly kota huku sasa unakata huku.
dhidi ya Al Hilal quarter final African Football League.
Kwa hiyo hawa tunao kama tulivyovunja ufalme wa Zamalek na ufalme wa Al Ahly tunauvunja sisi, na sisi siku nyingine ni tarehe 29. Wana Simba wana hali, wana moyo wa kila kitu, wanaamini kwamba Simba tunaenda kumnyoa Al Ahly, kwa sababu wakati ule tumekuja kweli, Mungu ametujalia, tumeongoza sisi 2-1, lakini akachomoa. Tukaenda kwake, Mungu akatujalia tukapata goli, lakini kwenye dakika ya 80 akapata goli. Asingepata tulikuwa tumemuondoa kwenye mashindano makubwa ya African Football League. Umeona? Lakini alivyotutoa sisi umemuona alipoelekea wapi. Kwa hiyo sasa hivi Simba sasa ni wakati wa kufanya makubwa kuliko watu wanavyotarajia. Baadhi ya watu wanaweza kusema sijui striker hakuna sijui nini, lakini Simba ndio timu pekee iliyofunga magoli mengi wakati huu.